Wote hao unauliza kuna nini? Sasa Yesu anapokazana kuuliza, mama yule anaogopa. Anatokea anatetemeka, anasema mzee, ni mimi, samahani sana. Naomba tuwatenganishe hao wawili, tuwatazame hao wawili kwa karibu. Huyu baba huyu Jairo tunaambiwa ni mtu wa hekaluni, mtu mwenye sifa kabisa, mtu mwenye pesa yake ya uhakika. Anatoka waziwazi kuja kwa Yesu kuomba nini? Uponyaji wa binti yake. Niweke nukta hapo. Baba mzima, ofisa, heshima kubwa kabisa, anakuja ananyenyekea mbele ya Yesu kuomba uponyaji wa binti yake. Naamini wengine mnaanza kujiuliza, kwani mama yake alikuwa wapi? Wako hapa jamaa wanauliza swali kichwani, japo hawajui swali kubwa. Mama yake alikuwa wapi? Na ndivyo wengi tulivyo wanaume. Tunaona kwamba malezi ya watoto na hasa wa kike kazi ya mama hiyo. Na likitokea la kutokea, binti akipata shida, tunaanza, unaona basi mtoto la wewe mwanamke, mtoto lako hilo limeharibika. Ni mtoto wenu. Jifunze kwa huyu Jairus. Anamwacha mama anafanya kazi nyingine, anakuja kwa Yesu kumwombea uponyaji mtoto wake, kwa sababu anajua kulea ni kazi ya wote wawili. Kwa naombeni sana wanaume, kae wanawake zetu, tulee watoto kwa pamoja. La kwanza. La pili, huyu ni mtu mwingine, huyu binti wala tujue imani yake ilikuwaje, lakini anapona kwa imani ya nani? Ya baba yake. Kwa hiyo tuwe na tabia hiyo ndugu zangu, za kuwaombea watu wengine hata kama wenyewe hawajaomba. Nilikuwa nasikiliza kwa hamu kubwa sana wakati baba paroko anasoma nia za leo za misa. Nimesikia tumeombea marehemu, sikasikia hata moja mtu aliyesema nimekuja kumwombea. Kumwombea nani? Halo, nyie hapo niambie, nasikia mtu kumwombea nani? Mbona mnakaa kimya? Kumwombea nani? Ah, no, askofu ndo anaombea tu wakati misa atataja na jina. Kumwombea nani? Wewe kumwombea mke wako siku moja. Kaja akasema, baba paroko andika misa kwa mke wangu bwana. Au andika kwa familia yangu watoto wangu. Nani amefanya? Onyesha kidole. Hamna kitu. Jifunze kuombea. Au mtu akaja akasema mimi nawaombea wale wote wagonjwa waliolala nyumbani leo na hawakuweza kuja kanisani leo. Nani kafanya? Sifuri. Tupende kuwaombea na wale wengine ambao hawawezi kujiombea. Na leo na hakika kabisa wengi kabisa wako nyumbani hawawezi kuja leo. Lakini basi tuwakumbuke katika ibada hii, tuwaombee. Hilo la kwanza. La pili, mnafikiri huyu Jairo wakati anasubiri waende nyumbani kwake, kiherehere, mtoto wangu anakufa, alafu anaona Yesu anasimama anatia story. Sio story sasa. Oh, nani kanigusa? Oh, kafanya nini? Alikuwa anajisikiaje yule mzee? Kiroho kilikuwa kinamuuma. Wewe mzee, acha na hii kitu bana. Twende, mtoto anafariki. Lakini Yesu anabaki tayari. Mpaka anamaliza alichotaka kufanya ndio anaenda, right? Anakuta mtoto ameshakufa. Tunajifunza nini? Katika maisha ndugu zangu, tunapoomba usifikiri Mungu atajibu jinsi unavyotaka wewe kwa uharaka ule ule na kwa namna ile ile. Hata siku moja. Anajibu kwa wakati wake na kwa namna yake. Sasa wengi hilo hatuoni, hatutambui. Tunalalamika tu, nimeomba sijajibiwa. Endelea kuomba, Mwenyezi atajibu kwa wakati wake. Tumeelewana jamani? Basi usichoke kusali kwa sababu Mwenyezi Mungu atajibu sala zetu. Tumalize na yule mama. Yule mama mdogo mdogo, hajulikani, hata jina hajulikani, anakuja kisiri siri. Anagusa lakini anapona. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya imani yake kubwa. Imani yake kubwa. Kubwa sana. Wanaomba wote wenye matatizo tusichoke kuomba bila kuchoka, hata kama ni kisirisiri. Mwenyezi Mungu atatusikiliza na atatusaidia. Basi sentensi ya mwisho kwenu, mnapata kipaimara. Kama nilivyosema mwanzo, mnaimarika kipaimara, kile kinacholeta uimara wa roho. Ukishaimarika mnafanya kazi gani? Mbili kubwa. Ya kwanza, sisikii.
Yesu Kristo Na kuwa askari hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Kuwa balozi. Nataka wajibu wote mama, ondoe mic hapo. Eti mnakuwa nini? Na Mungu awasaidieni. Tumsifu Yesu Kristo.